Niletea mfanyikazi.
Ai, dad, uliniambia unanileta kwa mom.
Ndio.
Haya.
Tulia.
Eh, mam.
Waambie. Huyu ndio mama yako.
Oh.
Na huyu
Habari mom.
Haya, kwani kamekuwa keupe aje? Oi, nano.
Hey.
Huko nyumbani unajua nyanya yake ni ameseeka kabisa, kuka yake ameseeka kabisa. Sasa nikaona hakuna haja, wacha kakwiche huko.
Oi, ni kasuri.
Ndio.
Hey, ibwega ito igokinya bwega.
Asante kabisa, tukaribishe.
Egekobwa, egekobwa.
Erokobua, ekoekorwa, kekorwa, ekokorwa.
Eni, karibuni.
Asante, asante.
Karibuni sana.
Twende.
Huyu sasa ukiwa umeniletea hivyo, hata sitakuwa na mboeka.
Sinaona.
Nitakuwa na mumasanji.
Ndio.
Na muangalia vizuri.
Twende karibu.
Karibuni mkunywe kasai.
Ndio.
Eni, karibu, karibu ito.
Asante mama. Asante. Oti, oti, oti huku.
Wow! Haya ya ibwega.
Oti.
Hey.
Alphonse Makoha Makacha.
Jose, wachana na mimi bwana. Wachana na mimi, wewe ndio utaosha.
Alphonse Makoha Makacha.
Makoha wewe.
Ni si ni huyu Joseph bwana.
Simama hapa.
Ananisumbua, ananiambia ati leo ni siku yangu ya kuosha choo na ni juzi niliosha choo.
Kawera Makoha.
Ndio mheshimiwa.
Peana.
Habari ya leo?
Heshima kwa koti.
Enga.
Hey.
Enga.
Otherwise.
Unanisalamia nini? Hata waisikani. Ulikuwa wapi?
Si nilitoka na mbondi.
Nani alikuwekea pondi? Nani alikuwekea pondi?
Ai, kwani hujui?
Kawela, wacha mchezo bwana. Nani alikuwekea hiyo pondi?
Ni Mikaeli.
Unasikia?
Mikaeli.
Unasikia mheshimiwa? Mikaeli ni nani sasa?
Michael.
Who is Michael? Michael ni nani?
Michael Aseni.
Aka ndakachapa.
We.
Oh, huyo ni bwana yako mwingine, si ndio?
Ai, kwani kuna ambi?
Wewe mzee,
Kwani kuna ambi?
Eh? Eh?
mzee.
Eh?
Nipige saa hii, nipige, nipige.
Unaona? Unaona?
Hata wewe mama unaonekana wewe hata wewe kichwa ngumu.
Yeye mpigani wasa nipige tuone.
Kwa nyumba yenu mnaishi vipi?
Huyu mama ananisumbua sana.
Mnaishi vipi? Ikiwa mama iko kichwa ngumu hivyo na wewe mzee pia ni kichwa ngumu, mnaishije?
Anisikiangi.
Na watoto wenyu wakoje?
Nani kale katoko ndio kichwa kamefuata kichwa ya mama yake.
Sikia. Mnashtakiwa ya kwamba mnamo tarehe 9 mwezi uliopita mulimuumiza mtoto Maggie Makoha kwa kumchapa.
Uliza huyu.
Leo mnakubali mashtaka ama bado mnakataa?
Mimi nakataa. Mimi sijawahi chapa mtoto yangu na hakuna siku nitachapa mtoto yangu. Never in your Offer your dead body.
Na wewe mshtakiwa pili. Eh?
Ever your dead body.
My dead body.
No, your dead body, mheshimiwa.
Sasa wewe kama uelewi lugha, si uongee lugha ile unaelewa.
Ongea kitu itatusaidia.
Yangu ni sawa. Sinilete.
Mnakubali wewe mshtakiwa kwanza mashtaka ama bado unakataa?
Mimi nakataa, mheshimiwa.
Na wewe mshtakiwa wa pili?
Naendelea kukataa.
Mashahidi wamefika.
Mheshimiwa, upande wa mashtaka uko tayari kuendelea na kesi hii. Mtoto huyo ambaye mheshimiwa ambaye amedhulumiwa ni mtoto wa kambo wa huyu mshtakiwa wa pili. Mama yake huyo mtoto aliwahi kufariki. Alikuwa anakaa na nyanya nyumbani. Wakaona amlete hapa kwa sababu nyanya naye pia kaaga dunia. Mheshimiwa alipomlete hapa Nairobi kukaa na wao, walikuwa na mdhulumu huyo mtoto, kumchapa, kumnyima chakula, hata shule alikuwa haendi.
Na ndio unaona vile
Tunao shahidi ambao atakuja kuelezea mheshimiwa ilikuwa namna gani.
Oh.
Mzee, unatesa mtoto ni kama si mtoto wako.
Maki, si mimi. Maki
Hata mmemnyanyasa mpaka amekonda sana.
Hiyo ndio mwili yake.
Mzee unaongea namna gani?
Majina yako kamili.
Maggie Makoha.
Maki Makoha, wewe ni wa dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Mkono imeumia hii. Haya, wekelea mkono yako hapa ya kulia. Haya, rudia maneno nyuma yangu. Mimi Maki Makoha
Mimi Maggie Makoha naapa ya kwamba
naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
maneno nitakayosema mbele ya hii koti ni ukweli, Kweli mtupu.
ni ukweli. Ukweli mtupu. Asante sana Maki Makoha.
Msichana, unaitwa nani?
Yes. Maggie Makoha.
Maggie Makoha.
Yes.
Makoha ni nani?
Makoha ni babangu.
Na mamako yuko wapi?
Mamangu mzazi alifariki. Alafu tulikuwa ushago.
Nikikaa na nyanyangu, babu yangu akafariki kwa sababu nyanyangu amekuwa mzee sana. Babangu akanileta huku Nairobi kukaa na ule mamangu mwingine.
Mama wa kambo. Na imekuwa namna gani hapo tangu utoke nyumbani kuja kuishi hapa?
Huyu mamangu amekuwa akinitesa sana, ananipia mitungi tatu nikachote maji kwa sababu siwezi fikisha zote tatu, anakuja ananichapa mgongo na waya moto, ananiumauma mgongo.
Mimi.
Hata nywele yangu ilikuwa inafika huku kwa mgongo, akanikata usiku na makasi, nilikuwa nimelala, akinigonga gonga hivi kwa mgongo, akiniambia ati mgongo yangu ndo maana haiwezi beba mitungi tatu.
Na masomo, kusoma unasoma?
Sijaipelekwa shule, hata nikiuliza babangu hata saa hii namuona anakaa vizuri saa hii.
Tangu utoke nyumbani.
Siku zote anakaanga tu macho zote ziko nje hivi.
Enga Maki.
Hajaikaa vizuri. Ni saa hii tu hata nimemwona.
Maki.
Anakuwa mlevi.
Nikimwambia baba nataka tuongee ananiambia, oh, nini nini, heshimu mamako.
Enga Maki. Umanyikha ndi umbe mukoni.
Na hebu nione mgongo msichana.
Ukamwona mgongo ulikuwa wapi?
We nyamaza.
Ulikuwa wapi
Enga chilingana ukhola mu.
Wewe kofanya hivi bwana.
Ni mamangu.
Nyinyi wawili. Ni huyo mama ndiye amekuwa akikuchapa.
Ananiumauma kwa mgongo.
Huyu yuko hapa.
Na nakuuliza msichana, na kazi ingine gani unafanyishwa pale nyumbani?
Usiku ikifika napika chakula, alafu nikikuja kupakua kwa meza ananinusanusa mdomo kama nimekulia huko jikoni.
Oh, oh.
Alafu ananiambia kula kula haraka uende huko chini ukauze chang'aa. Ananiambia niuze chang'aa, niuzie ni watu siwajua, alafu ananiambia nionjeonje kidogo ati niwaentertain nikuwe TV yao.
Oh, oh.
Na huyo babako yuko wapi?
Unakubali?
Ule babangu na huyo mamangu mwingine ndule.
Na huyo mama wa kambo?
Unaangalia nini?
Anasema ni yule ni mgani?
Ufana ukhola butambi.
Mama mdogo ni nani kwa huyu mtoto?
Mama mdogo ni huyo mama wa kambo.
Hizo vitu ana
Mama wa kambo yuko wapi?
Sijui mama.
Ndio yule anaitwa Kawira.
Na anajifanya hapa haelewi kile kinaendelea.
hayo mambo amesema na mimi asiandamani.
Wewe nyamaza. Mshtakiwa kwanza, una swali kwa huyu mtoto?
Niko na swali.
Uliza.
Maki, tangu lini mama yako amekuwa Dracula?
Yes, papa.
Maki, nakuuliza, mama alianza kukukula lini?
Hiyo tu after hiyo weekend tulikuja, hiyo wiki ilifuatilia.
Nakuuliza wewe, ni lini ulianza kukula mtoto yangu lini?
Na mkula yeye ni sakura, na mkula yeye ni sakura.
Ulianza Mbona nasema ulimuuma, ulimkula mkongo?
Na si unaona hata hapo hivyo alama ya meno zimejaa hapo kwa mgongo.
Sio mimi. Hiyo ni dinosaur ilimuuma.
Si, unasikia?
Hiyo ni dinosaur.
Unasikia kaka mama vile?
Umemaliza maswali kwa
Bado Maki, mtoto yangu, mimi nishai kuchapa kweli?
Hapana.
Nishai chukua waya na kuchapa kweli?
Hapana.
Nani anakuchapanga?
Ni mama, lakini baba hata huu kwangi nyumbani. Mimi hata sijui.
Umesikia nani anamchapanga?
Ni si wewe haumchapi, lakini unakuwaga wapi akichapwa na huyu mama?
Mimi nakuanga shughuli, nakuanga ni shughuli mheshimiwa.
Unakuanga wapi?
Wewe mshtakiwa wa pili una swali?
Ndio mheshimiwa.
Uliza.
Mange, ni nani upika sakura nyumbani?
Yes ma'am. Ni mimi.
Na sasa ukipika, si mimi na expect ulionja sumbi mpaka ukasiba. Sasa mimi nitakusaidia aje na huku kula?
Ma'am, sasa mtu anaweza shiba chumvi. Mimi nakwambia tu sijakula, sijakula, unaninusa mdomo, unaninusa, unaninusa.
Sasa unanusa mdomo ndio ufanye nini?
Sasa unaona umefanya mpaka mtoto yangu akonde ulimi.
Mange.
Yes ma'am.
Mheshimiwa.
Ile nilikufanyia si nika discipline kandogo. Huko si nisengenge mamu ilikugusa hivyo.
Ma'am, na wewe nilikwambia hata kama ni kuni correct makosa nimefanya tu kae chini tuonge vizuri. Unanichukua waya moto unanichapa nayo kwa mgongo.
Seriously.
Na hiyo maneno babako kweli anakuwa wapi?
Anakuanga tu mimi hata namsikianga tu usiku amekuja, nikimwona namuona tu amekodoa macho. Nikimwongelesha anione ananiambia wewe tu heshimu mamako, heshimu mama. Akienda.
Mimi Maki.
Si ndio?
Aki, simu nisaidie na patipati nichape huyu mama.
Tuna shahidi mwingine.
Nikienda kuongea na nyamasishwa.
Huyu hata ukimtumbukiza kwa mafuta hawezi nona.
Atukienda kuongea unafanywa nini?
Nikienda kuongea ananitumbukiza.
Utainua hii juu.
Haya.
Rudia maneno nyuma yangu.
Okay.
Mimi Dr. Pam Njeri naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
Mimi Dr. Pam Njeri naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti ni ukweli.
ni ukweli. Ukweli mtupu.
Ukweli mtupu.
Asante sana Pam Njeri, Dr.
Dr. Pamela Njeri, wewe umetoka wapi?
Mimi ni daktari katika Kenyatta National Hospital.
Na usiku wa tarehe 6 ulikuwa wapi?
Nilikuwa pale hospitalini kama kawaida.
Wakati ambapo kutokea kitu gani ambao usana hii kesi?
So hiyo siku kuna msichana mdogo sana, teenager, aliletwa hospitali akiandamwa na polisi.
Ndio.
So huyo msichana at first she was so traumatized mpaka hakuwa anaongea.
Ndio.
So ndo tukamuongelesha kidogo, akakubali kuongea, ndo akatuonesha vidonda ambavyo viko kwa mgongo.
Ndio.
Mheshimiwa, huyo mtoto ana marks za human bites. Na si hiyo peke yake, amechapwa mpaka na chuma moto na pipe. Ukiangalia vizuri unaona marks za pipe imekauka huku moto. So amechomwa sana na akaumwa na human bites ambazo zilikuwa so dhara kwa sababu zime penetrate deep kwa skin.
Na unajua mtoto alikuwa anachapwa na nani?
Na mzazi wake.
Mzazi wake.
Yeah, mamake haswa.
Na babake yuko.
Babake yuko. But that kid is so traumatized kwa sababu huyu mtoto bado unaona ako na trauma ya kulose mzazi wake, ya kulose babu yake, na bado haya mateso. She's going through a lot. She's in our self-care group as we talk, Mheshimiwa.
Ni hayo tu mheshimiwa kwa ushahidi.
Wewe mshtakiwa kwanza una swali kwa shahidi? Uliza.
Now I can see you understand English, isn't it?
Of course.
Doctor.
Yes.
I'm asking you.
Yes.
Between me and this human being, who is a Dracula? Who is a Dracula?
Who is who?
Dracula ni ule mtu ambaye anakula damu ya watu.
Ndio.
Aha.
Na hiyo ni movie.
Did I bite you?
No.
No. Did I beat you?
No.
No. Am I sick? No.
Mheshimiwa.
No.
No, no, no.
Jibu tu, sema tu no sote.
As we talk, Mheshimiwa, I recommend huyu baba yake apelekwe rehab.
Yes.
Kwa sababu he's addicted to alcohol. Nafika place mpaka anamforce mtoto akunywe pombe ya entertain wanaume.
Hapa katoto sina adabu.
Wewe.
Huko ni kwa pahali pa kurekebisha, ukae hii pombe itoke kwenye
Kanaweza kananiongelesha namna gani?
Daktari anasema uende rehab, uachane na pombe.
mwili.
Ndio.
Urekebishwe, uache pombe.
Pombe.
Yes.
Kwani mimi na wewe kuna siku umeninunulia pombe?
Sijakununulia pombe. Unaonekana unapenda mtoto lakini pombe inafanya hata umdhuru.
Very good.
Ulezi wako.
Doctor, please do your job. Please leave me alone. I'm not rehabilitation. Okay? Are we together?
Enda ufanyiwe allegation.
Chilingana na hivi ndakuba lo ujinga ni wewe umeleta hii maneno yote.
Enda.
Kama si wewe, hii hatungekuwa hapa.
Umemaliza maswali?
Mimi nimemaliza maswali, mheshimiwa.
Wewe mshtakiwa wa pili, maswali unayo?
Ndio niko nayo.
Uliza.
Injury na tattoo ni kitu moja.
Yeah?
No, those are two different things. Na unaweza tell tattoo.
Ehe, na ulijuaje hiyo meno ni yangu?
Injury na tattoo.
Biashara ya kujua meno ni ya nani sijui. Nimekuja hapa kotini kuconfirm kuwa that was a human bite.
Sasa human ni nini?
Utakosaje kujua Dracula hata wewe?
Wewe.
Hiyo uliza polisi, story na mwenye alimuuma uliza polisi. Mimi nimekuja confirm kuwa aliumwa na akaumwa na binadamu. Period.
Na madaktari ni watu wa KWS. Kwa sababu yeye mwenyewe na kiongozi yake hawezi ona huyo mtoto ni kama aligwarwa na taiga.
Moloma budamani.
Wewe una insist ni human bite.
Kenya hakuna taika. Wacha ujinga.
Iko, iko.
Wacha ujinga.
Iko,
Useme tu wewe ndio Dracula, taika Dracula.
ngoja nitengeneze kesi.
Acha bwana.
Wacha amalize maswali yake.
Acha kanaongea ujinga.
Umemaliza swali?
Sina swali ingine.
Mimi sina swali kwake mheshimiwa.
Kiongozi wa mashtaka, kuna shahidi mwingine?
Kama human ni nini?
Thank you.
Tonight
Ni sawa.
Ukola ujinga.
kuna mzee ambaye alikupigia ripoti kwamba kuna mtoto ambaye anadhulumiwa.
Wewe.
Ndio mheshimiwa.
Na alikuwa anadhulumiwa na nani?
Alikuwa anadhulumiwa na wazazi wake, lakini kumbe mama ni mama yake ya kambo.
Na wewe kusikia hivyo ulichukua hatua gani?
Mimi aliandamana na wenzangu tukaenda tukashika, sababu tayari hata kufika tu huyo mtoto alikuwa kwenye maumivu. Huyo mtoto hakuwa amekula hata siku kadhaa, alafu mamake hata vile anaongelesha yeye baada ya yeye kuumia, unaona hapa hakuna maisha ya mtoto kukaa.
Wale ambao ulishika na kuwashtaki?
Ndo bana Makoa ndo baba yake, alafu Kawira ni mama yake ya kambo.
Nayo tu mheshimiwa.
Mzee, una swali kwa shahidi?
Niko na swali.
Yeah.
Uliza.
Soja.
Mi habana soja.
Okay, askari.
Ndio.
Nakuuliza namna hivi. Did you get me doing criminal?
Ati?
Ulinipata nikifanya criminal?
Hapana.
Very good. Nakuuliza namna hivi. Huyo mtoto umesema alichapwa. Ulipata kama anachapwa na nani?
Kulingana na vile alisema ni mama yake ya kambo na anapiga. Lakini wewe kama baba yake, wewe anakuwa wapi?
Uliona huyo mtoto akiumwa?
Hapana, sikuona akiumwa.
Very good. Lakini ulijua ni nani alimuuma?
Yeye alisema ni mama yake ya kambo.
Basi mimi sijaumana mahali, si kweli?
Hakuna.
Sawa, sina swali lingine.
Mshtakiwa wa pili, swali.
Mupolisi. Uko na watoto?
Ndo.
Una discipline ya watoto?
Yes.
Ehe.
Lakini mi hapana uma mtoto yangu. Mi hapana choma mtoto yangu. Mi hapana nyima mtoto yangu chakula.
Na nikisema ako ni kandiscipline kandogo na nilitumia mobaibo. Kamobaibo tu kandogo na ndio mnafanya hii kesi ikue kubwa.
Acha mrongo yako. Hiyo mtoto mgongo yote umeumia.
Kandogo tu hivi.
Hiyo ni kidogo gani wewe anasema?
Lakini kulikuwa na segenesa ikaandikwa hapo Kawira Makoha, ndio ujue hiyo mupigi ni mimi nilipiga.
Yeye mtoto hawezi danganya.
Sasa hiki kimama kinaongeanga aje?
We. Mimi hata sina swali
Tunaye shahidi mwingine.
Tunaye shahidi mwingine mheshimiwa, shahidi wetu wa mwisho ambaye ndio alipiga
lingine.
Wacha kunisukuma.
report, ambaye ndio landlord.
Wacha kunisukuma.
Ai!
Ai.
Yes.
Ah,
Yeah. Eh?
kofia utatoa.
Toa kofia mzee.
Ala, this is my trademark.
Wekelea hapa. Yeah.
Haya, heshima kwa koti, heshima kwa koti.
Bila hii nimeheshimu koti. Ndio.
Ingia hapo.
Haya, ingia hapo, ingia hapo.
Yes, thank you. Ndio.
Majina yako kamili?
Naitwa Gideon Ondiek Nyuka Kwota, mheshimiwa.
Wewe ni Mkristo?
Ama Christian, ukisikia Gideon, Gideon ni shujaa.
Vizuri sana. Haya, inua hiyo juu.
Ndio.
Rudia maneno nyuma yangu.
Ndio.
Mimi Gideon Ondiek Nyoka Kwota
Mimi Gideon Ondiek Nyuka Kwota.
naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
Na hapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti ni ukweli, ukweli mtupu.
ni ukweli, ukweli mtupu. Asante sana Gideon.
Eleza koti unafanya nini katika ujenzi wa taifa?
Katika ujenzi ya taifa mimi ni mwekezaji ama ni investor. Habari yako madam, mheshimiwa?
Na mnamo tarehe 6 ulikuwa wapi?
Yes. Hiyo tarehe nataja nilikuwa niko pande ya, unajua nimeinvest sana katika area inaitwa Lavington Annex. Na I'm very proud kusema ya kwamba nimebadilisha the face ya hiyo area mpaka imekuwa Lavington Annex.
Na kulitokea kitu gani?
Yes. Ndio ile kitu alitokea huko, kuna wapangaji yangu ambao wako kwa plot moja yangu. Sasa ndio katika ile pilika pilika nikakutana na mpangaji mmoja. Huyu mpangaji akaniambia, hata umefanya mzuri landlord kukuja, sisi hapa kuna shida kubwa sana.
Ndio.
Nikamuuliza, kwani umeshindwa kulipa rent? Akaniambia hapana. Ile shida iko, kuna hii mzee mmoja anaitwa Makoha na bibi yake wako na mtoto wanamtesa. Hii mtoto analia kila siku, vita ile napigwa ndani ya hiyo nyumba.
Uliamua kuchukua hatua gani?
Niliamua hii ni mambo ya kupiga report polisi mara moja, chukua simu, twanga simu polisi. Kulingana na ile uchunguzi nimefanya, ile siku yote nimekuwa nikienda huko, hii mwanaume ndio ameolewa na hii mama. Sababu hii mzee aongei. Hata kuchapwa, hata hiyo mzee anachapwa.
Na huyo mzee baba mtoto yuko wapi?
Si ndio huyu? Hata sasa ukiangalia unaona anatetemeka.
Na huyo mama
Ka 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 ka.
Ah, utanidunga kidole.
walitoana wapi?
Kutoana.
Wewe
Si alimutoa hapa tu kwa Wangware. Kwani unafikiri alienda mbali?
Pasu, vile tumeishi hapo hivyo.
Ndio.
Wewe ulikuwa unasikia nani anapika mwingine?
Wewe ndio unanyoroswa, hiyo ndio ukweli ya mambo.
Very good. Alafu ulipokuja kuangalia ulipata huyo mtoto alikulwa na nani?
Alikuwa ameumaumwa kwa mgongo na bibi yako. Shida yako ni kwamba ulitelekeza mtoto, mtoto anaendelea kuteswa na we unaishi kwa hiyo nyumba na uchukui hatua.
Nakuuliza tena ta, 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 ta.
Ai, utaangusa hii.
Na nakuuliza namna hivi mzee. Wewe huyu ni pipi yako?
Si bibi yangu na pia we si bibi yako, ni bwana yako.
Wewe unachwanga kwa ananitandikanga.
Hiyo najua nani ajui?
Na wewe mshtakiwa wa pili una swali?
Kwako. Lakini.
Wewe mzee.
Ndio.
Wewe si ni kielele ilikupeleka huko, ulikuwa unakuja nini kusungusa maisha ya watu?
Mimi ni landlord na nilipata iko na shida. Niliona hakuna haja mtoto aendelee kuteseka na hakuna hatua inachukuliwa. And I'm actually ready to adopt that girl.
Ai, una adopt ukiwa nani?
Kama nani? Who are you?
Na sasa
Who are you?
Yes, na adopt hiyo mtoto.
wewe hebu nyamaza kwanza.
Si ndio?
Na wewe nimesikia ni wewe unaenda wapi?
Enga Maki enga utasia kumsakulu hiyo tawe umsakulu
Unaona?
Anaenda wapi huyu
Unaona?
enga Maki
mtoto?
Bro, come here.
Maki.
Maki, enga, enga, enga.
Come here, my girl.
Hai,
Come here.
Unaenda wapi?
anamuzika kama nani wewe? Anachukua mtoto kwa nini?
Wewe
Anatunyang'anya mtoto.
Huyu mtoto ni yangu.
No.
unaitwa Magi, rudi pale kwa
Yes.
Na ninakurudisha shule.
kiti.
Sawa,
Tena
Rudi pale.
saa hii.
Shida yako imefika mwisho.
Rudi pale kwenye kiti.
Shida yake imefika mwisho.
mkosua aje atatusomesea mtoto kama ako na mabibi mpaka wanne?
Wewe nyamaza.
Mbona mnamnyima hata nguo? Mnamnyima hata chakula?
Mama yake.
Nyinyi ni watu.
Anakulianga kiseni.
Tumemaliza maswali.
Hata I think
Sina ingine.
Wewe mzee, toka ukakae huko.
Hata hizo nyumba zako tutaama tuende wanye.
kuja nikuchukue.
Hatukai huko.
Ndapaki kanukaka. Mi siwezi enda hiyo wanye unasema.
Afadhali kukaa wanye.
Mzee, beba kofia.
Hizi manyumba za huyu Sagatina ni mbaya sana. Kwanza siko na leakage kwa mabati.
Mnaweza kukaa kimya. Kulingana na ushahidi ambao umetolewa mbele ya hii koti, koti imeonelea mna kesi ya kujibu nyote wawili. Haya, mshtakiwa wa kwanza, nipe majina yako kamili.
Alphonse Makacha Dot
Alphonse Makacha Dot.
Dot. Dot. Umeweka dot?
Nimeandika dot.
Dot Makoha mheshimiwa.
Makoha. Unaishi wapi?
Naishi hapo hivyo Kanungaka mheshimiwa.
Hebu jitetee, uelezee hii koti unafanya nini katika ujenzi wa taifa. Naona hata hatuelewani.
Hey, kusema ukweli mheshimiwa, mimi naendanga kasi kama kawaida mheshimiwa.
Kazi unafanya wapi?
Kasi nafanya ya nini kunini
Kunini nini?
ndio ninataka nikueleze kupepa balance mheshimiwa.
Kubeba ballast.
Sasa hiyo siku mheshimiwa, mimi nasikia oh, mtoto yangu alikuwa anakulwa mheshimiwa. Mimi nikashindwa mtoto yangu anakulwa na nani mheshimiwa? Sasa mheshimiwa, kuja kuangalia kumbe ni bibi yangu alikuwa anafanya mtoto yangu kitoweo mheshimiwa. Ule unafaa kumuuliza mheshimiwa ni huyu bibi yangu, she's eating my daughter mheshimiwa.
Mshtakiwa pili, majina yako kamili.
Kawera Makoa.
Endelea kujitetea.
Kusema tu kweli mheshimiwa, mimi ninapenda Margaret. Hata Margaret anajua nampenda. Lakini wakati mtoto anakuwa kiswa ngumu, utamuasiria tu hivi uone mtoto akipotea. Sasa mi nikasema wasa ni discipline kidogo, kwa sababu hii ni kitu nililani kutoka kitambo nikiwa Gakoromone, watoto huwa wanadiscipliniwa. Sasa nilikuwa tu na mdiscipline kidogo, sikuwa na ubaya mwingine.
Kiongozi wa mashtaka.
Kawaida ni nadra sana kuona kwamba anapenda mtoto ambao si wake. Ni makosa makubwa sana kudhulumu mtoto. Na natakiwa watu wote wafahamu kwamba kuna sheria inayolinda watoto. Ningeomba koti wachukulie wote wote, mheshimiwa, hatua kali.
Washtakiwa.
Yes, madam.
Sheria iliyowashtaki iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 251. Natakiwa mfahamu ya kwamba ni hatia kwa mtu yote ule kumpiga mtu na kumuumiza. Kama vile we mama mshtakiwa pili umefanya, umempiga ule mtoto, umemuumiza mpaka hata mtoto mwenyewe kutembea ni shida. Unachukua watoto wako ndio wa maana, lakini huyu wa marehemu unamtesa kwa sababu yeye hana wa kumwangalia. Koti hii imewapata na hatia. We mama, na kufunga kifungo cha mwaka 1.5.
Na watoto.
Na we mzee utakwenda upelekwe rehab. Unajua mahali panaitwa rehab kwa kurekebishwa hiyo maulevi yako ya pombe. Na huyu mtoto pale, yule daktari alisema sahihi anakaa na wao, mnaishi naye.
Yeah.
Mkae na yeye mpaka muone amemaliza masomo yake ya form 4. Sasa akifika hapo yeye ni mtu mzima, atajua vile atajiamulia kule ataenda.
Mheshimiwa, hapa hata hujafanya mathematics vizuri. Mimi unifunge mwaka mmoja, huyu miezi 6 aende rehab na huko ni kujienjoy, ni kama vacation. After 6 months mimi bado nitakuwa ndani. 6 months ya rundi aende akakae nje peke yake, si ataoa bibi mwingine.
Ndio ukitoka huko umejirekebisha, ujue hata ule ni mtoto kama ule wako. Kesi yenu imekwisha, tokeni hapa.
Sasa mumeninyang'anya hata bwana.
Yes, you are supposed to do that. Yes.
Wewe ni nini?
Huyu mama ananichapa huku hivi. Ameniuma hapa, si unaona?
We mzee.
Mgongo.
Mzee. Hii mkono yako kubwa huwezi piga huyo mama asikie vile.
Huyo mama ni hatari. Mimi sirudi huko. Sitarudi huko.